Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amempandisha cheo Meja Jenerali Jacob John Mkunda kuwa jenerali na kumteua kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi CDF, yani Chief of Defense Forces. Uteuzi huo umefanyika leo Jumatano Juni 29 mwaka 2022, ambapo uapisho wa CDF Mkunda unatarajiwa kufanyika hapo kesho Alhamisi Juni 30 majira ya saa 7 Ikulu jijini Dar es Salaam. Kabla ya uteuzi huo alikuwa mkuu wa tawi la operesheni na mafunzo katika makao makuu ya jeshi. Rais Samia pia amempandisha cheo Meja Jenerali Salum Haji Othman kuwa Luteni Jenerali na amemteua kuwa mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kabla ya uteuzi huo, Meja Jenerali Othman alikuwa kamishna wa utafiti na maendeleo jeshini katika Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Wakati huo huo, Rais amemteua Luteni Jenerali Matthew Edward Mkingule kuwa balozi, ambapo kabla ya uteuzi huo alikuwa mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama CDF mstaafu Jenerali Venance Mabeyo anatarajiwa kustaafu rasmi hapo kesho mara baada ya kuhudumu kwa kipindi cha miaka 7. Asante kwa kuendelea kuwa familia ya GMTV. Shukrani kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, lakini kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, nafasi ni ya kwako sasa. Fanya kusubscribe pale kwenye YouTube, tunatumia GMTV. Uwe na siku njema.